Machi 17 itabaki historia kwa taifa la Tanzania baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia, ambapo Watanzania wameamka na taharuki kubwa baada ya kusikia taarifa hizo. Tumepita maeneo mbalimbali katika manispaa hii ya Musoma ili kupata maoni yao kuhusiana na kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Nimepokea taarifa hizi za msiba za rais kiongozi wa nchi majira saa 6 baada ya kupigiwa simu na jamaa zangu. Kwa kweli nilishtuka sana. Nilishtuka kwanza kwa sababu ni binadamu, lakini cha pili ni kiongozi wa nchi. Kuondokewa na kiongozi wa nchi tena ndo tunatoka kwenye uchaguzi, tuna miezi 5 awamu ya pili ya uongozi wake. Kwa kweli inasikitisha sana. Kuna mema mengi sana amefanya mambo makubwa sana, tuhitaji ya kwamba ataendelea nayo, lakini ndo hivyo, Mungu amempenda zaidi yetu sisi wa Tanzania. Kikubwa tunawaomba Watanzania tushikamane katika kipindi kigumu hiki tunachopitia.
Hizi taarifa kwa upande wangu, ile ni pigo kwa taifa, Afrika na dunia kwa ujumla. Rais ametuachia majonzi makubwa ambayo sidhani kwamba kwa haraka haraka yataweza kumalizika kwa Tanzania. Ndio.
Unadhani sasa Watanzania wamwenzi kwa vipi kulingana na yale yote aliyotutendea toka ameingia madarakani mwaka 2015?
Watanzania wayatende yale mema na kuyaendeleza yale ambayo ameyaacha. Ni kweli ametuachia mambo mengi mazuri ambayo kila mwenye akili timamu inabidi ayaenzi.
Taja jina alafu tunaenda.
Jina langu naitwa Paulo Marima.
Angalia hapa.
Kifo cha rais nimekipokea kwa mshtuko, kwa sababu alikuwa rais mpendwa, tulikuwa tunampenda sana, alikuwa anatetea wanyonge, alikuwa anatutetea sisi wanyonge, alikuwa bagui hata kwenye madhehebu alikuwa bagui. Alikuwa anatetea kila mtu, yani alikuwa anapenda haki, kila mtu awe na haki. Alikuwa anatetea watoto shule, watoto walikuwa wanasoma bure, madawati alikuwa ametoa watoto wazazi wasihangaike na madawati. Mimi naamini Watanzania wote tujifunze mambo ya rais aliyekuwa anayafanya.
Alikuwa ni mashuhuri sana, alikuwa ni mashuhuri sana na ndiye alikuwa anategemea, na tangu ameanza uongozi wake mambo mengi yamepunguka, hata ujambazi humu, ubakaji nini ilikuwa imepunguka kabisa. Watu tulikuwa tuko uhuru kabisa, tunatembea tuko kama Tanzania kweli, na watu tulikuwa pamoja vizuri, maendeleo yalikuwa tunayaona mpaka sasa. Hata tunapoishi pale maendeleo tunayaona yalikuwa ni mazuri kabisa. Nashangaa ni pigo kubwa kwa rais wetu kama Mungu amemchukua.
Mama, pole. Hebu niambie umepokeaje msiba wa Rais Dr.
Asante baba. Napokea mimi nasikitika sana rais wetu kutuacha Tanzania hapa tunateseka. Ametufanyia mambo mazuri, hata mimi ningejua kama Magufuli amekufa nisingekuja ziwani. Nimekuja nalia kweli kwa majonzi makubwa. Kwa sababu tulikuwa tunabakwa, tulikuwa mabarabara yamekuwa vizuri, mataa, kila kitu, lakini wenye kupiga vita wanasema Magufuli mbaya, Magufuli mbaya, Magufuli mbaya. Sisi tunasema Magufuli ametufanyia vizuri kama sisi wanawake wanyonge. Tulikuwa tunaonewa, tunaingiliwa, lakini sasa hivi sisi tutakwenda kwenye njia gani? Tunasikitika sana, tunaomboleza Magufuli. Mungu amweke mahala pema peponi. Ametufanyia vizuri, ndio maana lile tetemeko lilitokea, kumbe Magufuli alikuwa ameshaaga dunia. Unaona, hata leo dalili zote zimebadilika, huku paka pekundu kama damu. Kasema kwa nini baba mmoja anakuja, huyu ametoka hapa kuongea na niambia mama Nyanyama, unajua rais wetu hayuko Tanzania. Nikaanza kuhuzunika, nikalia njiani, tuko na huyo mtoto nalia, nasema ningejua hivyo nisingeinuka kitandani. Kwa hiyo tunamuombea Mungu ampokee vizuri tu kwa unyenyekevu alivyokuwa na unyenyekevu wake alivyotusaidia. Sasa hivi vichaka hamna, tunapita vizuri, unapita unajivuna. Vibaka walikuwa wengi, sasa hivi sijui utafikia wapi.
Nakuja kwenye dagaa, huyu jirani yangu tunaenda kwenye dagaa lakini Magufuli ameanguka. Nikamwambia unanitania leo siku ya wajinga, sio leo siku ya wajinga. Acha kunitania bana, eti fungulia redio. Sikia, unanitania nini? Sasa nikamwambia amekufa ukweli au unatania? Sasa nikamwambia ukweli amekufa, hata ndo kwetu tunasikia amekufa kiukweli jamani sasa hivi. Hata sisi tunavyokuja kwenye dagaa kule kwetu kuna vichaka. Vibaka ni kila siku wanakuja wanatusumbua na tunyang'anya hadi hela, hadi pocha, hadi simu tunanyang'anywa, tunabakwa.
Sasa hapa hatujui hata tuanzie wapi wala tuishie wapi. Kiukweli tumuombe Mungu atusaidie tumpate tena rais mwingine, ila tumuombe baba apumzike kwa amani. Kiukweli tumeumia kama sisi hapa tumeumia kiukweli, tumeumia na
Yaani rais wetu nimepokea msiba kwa masikitiko makubwa sana. Kama sisi wachuuzi tulikuwa sasa hivi tumeboreshewa, tulikuwa tunanunua samaki vidogo, lakini alikuwa ametia mkazo, tulikuwa tunanunua masamaki makubwa. Masamaki makubwa yalikuwa yanaenda Ulaya, lakini sasa hivi tulikuwa tuna hela mpaka pale sokoni. Kwa kweli nilipopokea msiba huo, nimepokea kwa taharuki kubwa sana na nimesikitika sana. Ninachotaka namuomba Mwenyezi Mungu atutafutie rais mwingine kama huyu ambaye atakayetufaa.
Napokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na cha kwanza zaidi, pamoja na kutangulia mbele zake rais wetu, ninapenda sana kutanguliza sifa zake za dhati sana. Rais alikuwa ni mzalendo sana na alitengeneza vitu kwa msimamo na kwa ufasaha zaidi, na kukemea mabaya ya ukandamizaji na kupenda sana haki zote zitekelezwe kwa kila mmoja. Ninashukuru sana, kwanza nampa hongera sana za sifa kwa baada ya kupata tatizo hili hakupenda atoke nje ya nchi. Aliweka msimamo kama jinsi alivyoongea mwenyewe kwamba mtu unapougua hii ni nchi yako na inatakiwa utibiwa hapa hapa, na mimi namsifu sana kwa msimamo alioonesha na uzalendo wote, na napenda Mungu amweke mahali pema peponi.
Okay. Moja ya watu ambao Rais Dr. John Pombe Magufuli siku zote alikuwa akiwatetea ni watu wanyonge wenye hali ya chini. Na hapa nimekutana na baadhi ya kina mama ambao wanajihusisha na uuzaji wa samaki, ambapo pia nitapata maoni yao kuhusiana na kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mama, niambie, umepokeaje kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Nimehuzunika sana kwa sababu alikuwa ni rais mtetezi wa wanyonge.
Na pengine utamwenzi kwa vipi?
Nitamwenzi kwa majonzi makubwa sana kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa wanyonge sana.
Mama yangu hapo.
Yaani mimi nimeumia sana, yaani mpaka sasa hivi najisikia sina amani kwa huyu baba. Yaani ameniuma tangia nimepokea taarifa hiyo, sikuwa na amani. Nitapata nani rais kama yeye aliyokuwa anatusaidia kwanza kwa elimu bure kwa watoto, Kwa jasiriamali tulikuwa tunakata ushuru, lakini sasa hivi tulikuwa tunaendesha biashara zetu vizuri bila ushuru. Yaani kwa kweli rais ameniuma sana, nasikitika sana.
Ni baadhi ya maoni ya Watanzania katika manispaa hii ya Musoma mkoani Mara, wakielezea kufuatia kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli ambacho kimetokea. Kila mtu ameonyesha huzuni, lakini pamoja na hivyo wameelezea sifa yake na mazuri aliyoyatenda, wakimwombea aende kwa amani huko anakoenda. Augustine Gendi, Azam News, Mara.